Yaani mmoja ajitolee azungumze sababu ya jirani yake mwingine hajaja shule mpaka leo. Nijue. Wewe unamfahamu nani aliyechaguliwa kujiunga na shule hii hajaja?
Samson Madamu.
Samson Madamu, hebu simama kidogo.
Simama, nikasimama.
Samson, jirani yako eh?
Madamu. Oye.
Hajaja sasa hivi, mpaka sasa hivi hajaja shule kwa sababu gani?
Alisema kwamba bado hajakamilisha vifaa
Vifaa gani?
vya shule.
Kama kipi?
Sare ya shule.
Nini?
Sare ya shule.
Sare ya shule.
Eh.
Nani alimwambia mpaka awe na sare ya shule ndio aje shuleni?
Sifahamu kabisa.
Mwalimu, si ulitoa nini instruction?
Nilitoa.
Lakini uliwaambia mpaka uwe na sare ya shule ndio uje shuleni? Sawa. Nendeni mkawaambie wenzenu. Sawa? Jirani yako aliyechaguliwa kuja shule hii, mkuu wa wilaya amefika, amesema twende shuleni hata kama huna uniform. Ili akajue wewe huna uniform, utapewa nafasi ya kwenda kupata uniform. Na kitu chochote kile kinachowakwaza wao, kwanza waje shule. Na mwisho umetolewa mpaka tarehe 30 kila mmoja wao ameshafika shuleni. Vinginevyo nitawafuata majumbani mmoja baada ya mwingine. Na sheria ipo ya kifungo kwa mzazi ambaye hajamleta mtoto wake shuleni. Mheshimiwa Diwani, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa kijiji na sungusungu. Sungusungu tunategemea sana, wako wapi? Mpo hapa, wengine wako nje. Tunawategemea sana. Jambo hili si jambo dogo. Tunaweza tukaona jambo dogo sasa hivi kutokana na uelewa wetu tuliokuwa nao, lakini jambo hili ni kubwa mno. Msione serikali yenu inahangaika kuwasomesha hawa watoto, inatengeneza kizazi ambacho kitakuja kuitengeneza Tanzania inayofanana na Tanzania na duniani kote. Kwa hiyo tunaomba sungusungu, tunaomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, tuwaambie wenzetu kwenye mikutano, watoto waliofaulu waje shuleni. Mtoto huyu hapa na yule pale waliofunua madaftari hawawezi kulingana na yule mtoto ambaye hajafika shuleni leo, hata kama wiki moja imepita, watakuwa tofauti tu. Mambo mengi yanaelezwa mwanzoni, miongozo ya shule inaelezwa mwanzoni mtoto anapoingia. Tunakaaje? Mila na desturi zetu za shule zikoje? Hizo zio zinazomjenga mtoto kule kufikia huko. Kwa hiyo mwanzo ni mzuri, na ndio maana mimi Mheshimiwa Diwani nimekuja mwanzoni kabisa, na mimi ningeweza kuwa mvivu nikasema nisubiri tarehe 30, nisubiri mwezi wa pili ndio watatu niende, wanafunzi wamejaa. Hapana, wenzetu wanakimbia, wenzetu nchi zilizoendelea, wenzetu wanakimbia. Sisi nchi ambayo bado hatujaendelea tunatambaa. Hatuwezi tukawa tunatambaa na muda. Muda ni mali, muda ni resources ambayo inatufanya sisi tukimbie. Kwa hiyo nitoe wito Mheshimiwa Diwani, hii si jambo zuri. Kakae na ODC, kapange mkakati wa kuwaleta wanafunzi waliofaulu kuingia kidato cha kwanza katika shule yako. Sawa? Haya, nawashukuru nyie watoto ambao mmefika hapa. Mungu awabariki sana na ni hongera pia kwa kufaulu. Hongereni sana. Sasa mkazane na masomo, na watoto wa kike msidondoke njiani. Msiache masomo njiani. Watoto wa kiume pia msiachie njiani. Msiingie kwenye biashara ambazo haziwahusu sasa hivi. Biashara yako iwe ni elimu peke yake. Shule kwa makusudi tu na nini, uvivu, kutaka kuolewa na kadhalika. Lakini ninawashukuru nyie, mmekuwa wengi hapa kwenye shule ya Songwe. Nataka mmalize shule. Sawa jamani? Wasichana nataka mmalize nini? Shule, ili malengo yenu yaje yawe mazuri.
Kwa wavulana wachache, labda leo mlikuwa mnategea wiki moja hii. Nataka mwalimu wakumbushwe hawa wasichelewe, waje wasome.
Ndio. Sawa
Kama wako kwenye ubeshi tuwakamate.
sawa kabisa.
Sawa ya?
Ndio.
Ehe. Au mnawafahamu wapo kwenye ubeshi huko? Mtajeni mmoja. Nani? Anayemjua nyosha mkono juu, mtafuata baadaye. Hamna. Hatutaki ubeshi, hatutaki biashara nyingine zaidi ya kusoma. Sawa? Nawatakia masomo mema. Sawa?